Kwanza nishukuru kwa kunitembelea, na pia mimi ni mwananchi pia, na kwa hiyo lakini jana nilikuwa Coast pia, nimenifunga kwa sababu mimi ni mkurugenzi wa jiji na Coastal Union ni timu yangu. Lakini nawapongeza na kuja sana mechi za Dar. Dadangu huwa ananitafutia sana tiketi, sijawahi kuonana personally, ila huwa ananitafutia tiketi sana. Kwa hiyo nakushukuru. Nakushukuru sana. Hata mechi ya juzi nilikuwepo pia. Cha juzi nilikuwepo wakati tunamkanda mtu 5G. Kwa hiyo nikasema niwaone, niwasalimie, lakini pia niwatakie safari njema. Karibuni Tanga. Tanga raha, nadhani mmepaona. Mkuu wetu wa mkoa anawasalimu sana, lakini pia rasi wetu jana alikuwa mgeni rasmi pale kama mliona.
Engineer Hersi, msemaji wa klabu Ally Kamwe, lakini pia na GSM ambaye ni mfadhili wetu mkuu. Nadhani mnaona jitihada za serikali ambazo inaweka katika kukuza michezo, lakini pia najua nyinyi kama wadau, sio kwamba nyinyi ni watumishi wa Yanga, lakini nyinyi ni die hard fans, eh? Ni die hard fans wa Yanga ambao mnajitolea, mnajitoa kidogo kidogo kwa ajili ya kusapoti timu yetu. Na mimi nimefanya sana hayo mambo. Nimefanya sana hayo mambo, lakini sisi sasa katika level yetu, zile level za amateur kule chini, zile timu zetu za wilaya, mikoa, kwa naweza kutembea na timu kanda kwenda kanda kote, nikakaa huko na hela yangu pia. Kwa hiyo najua mnavyopambana, na nadhani timu yetu au uongozi wetu unatambua hili. Japo mmetuacha kinyonge, lakini sio kinyonge sana pia. Sio kinyonge sana. Kuna wazungu wanasema mixed feelings, eh? Yaani mixed feelings manake ni nini? Manake ni kwamba kwa wakati huu mimi kama mkurugenzi nakuwa timu yangu ya nyumbani ni Coastal Union, si ndio? Lakini timu yangu ya maisha inakuwa ni Yanga. Kwa hiyo sasa yeyote anayeshinda una furaha. Ila inategemea ni wakati gani. Sio, umenielewa? Mimi niwape picha moja. Mimi kuna wakati mimi nikiwa Kagera timu yangu ni Kagera Sugar mfano. Lakini kuna wakati ambapo sisi wa Tanzania piga huwa garagaza, if you are not Yanga you are Simba. Si ndio? Kwa hiyo kuna wakati tunaweza kaa kwenye situation fulani nikaiombea timu yangu Kagera Sugar ishinde no matter what. Kwa sababu kwanza naona Yanga inaongoza labda pointi 9, alafu sisi Kagera Sugar tunataka kushuka. Kwa hiyo naomba tushinde, ila tukipigwa nafurahi tu timu yangu imeshinda. Kwa hiyo hata jana pia tulikuwa from the back of 5G, kwa hiyo I wanted the winning mentality iendelee. Lakini kwa wakati huo niliomba tupate hata matokeo Coastal Union. Kwa hiyo tuliyakosa, hamna shida, lakini tulishinda inshallah. Sawa, eh? Kwa hiyo ndio mpira. Kwa hiyo fikisheni salamu zangu kwa uongozi wa timu yetu, fikisheni salamu kwa Engineer Hersi. He is a genius, tunajua katika mpira. He is a genius na I appreciate that. Mimi kama kiongozi, lakini kama mpenzi wa mpira, lakini pia nimeishi kwenye mpira, nimekuwa kiongozi wa mpira. Mpaka sasa hivi mimi ni kiongozi wa mpira kwa sababu sijaacha. Karagwe kwenu nilikotoka hakuna katibu wa chama cha mpira wilaya Karagwe, ni mimi bado.
Kwa hiyo I know na najua philosophy za mpira na gharama zake. Please and please, nadhani naongea mbele ya media, msupportini Engineer Hersi. Sawa eh? Yani it is not an easy. Mkiona timu inafanikiwa yoyote, there is someone who is working very very hard. Watu wanaweza kaona ni so easy, lakini people are investing money, are investing akili. Kuna mtu anaweka fedha, lakini kuna mtu anaweka akili. Kwa hiyo nampenda sana, mwambieni na salamu zangu zifike kwamba the guy is genius in football and is making wonders, na tuna timu kweli kweli. Maombi yangu kwa wachezaji Tanzania, no doubt we are the best team. Tanzania we are the best team. Deni letu kubwa ni kimataifa. Deni letu kubwa ni kimataifa. Tumekuwa na changamoto kwenye kuvuka kwenye group stage. Now we are in group stage. Players wananiona, viongozi wananiona. Let's make statement kwenye group stage. Sisi ni miongoni mwa timu kubwa katika Afrika. Tumepangwa group moja na Al Ahly. Tulipeleka statement Jumapili. Nadhani Al Ahly wanajiuliza kama timu tuliodraw nayo imepigwa 5, sisi tutapigwa ngapi? Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba na wachezaji wananiona na viongozi wananiona, nadhani kuna namna tunatakiwa kufanya to maintain ile status ambayo GSM na Engineer Hersi wametupa. Bahati nzuri tuna quality, very very good quality players in terms of Pacome, Maxi, Aziz Ki, Lomalisa, Yao, yani wale quality ile jamani, mbaya zaidi quality zile zimekuja kuimprove quality ya wachezaji wetu kama Dickson Job na Mwamnyeto. Yani Mudathir ukitegemea kwamba Mudathir anaweza kaingia kwenye combination. Kwa hiyo kile kikosi tulicho nacho ni waombe tu wachezaji wananiona, lakini na viongozi, kilio chetu kama mashabiki, tumechoka kulinganishwa na hawa wengine kwamba wao ndo wakubwa kimataifa. Sawa eh? Wao tunawaita mwaka robo, sisi sio mwaka robo. Naombeni sana, hiyo ndio ombi langu, na mkitaka mkurugenzi wa jiji la Tanga awe na furaha kwenye group stage. Mimi huwa siwapi pressure wachezaji sana. I know ni first time group stage, sina uhakika kwa huko nyuma, labda ni mara chache, lakini tusiwape pressure sana wachezaji, lakini na mategemeo na wao katika group stage ya mwaka huu. Mimi kwa Tanzania no doubt, wala siwadai wala sitakuwa na furaha eti tukichukua ubingwa tena. Ni wa kwetu tayari, lakini kimataifa ndio kilio chetu, na Mungu akijalia, kama kutakuwa na mechi za karibu tutaweza kwenda kwa support, sababu tumekuwa tukienda sana. Hata Kongo mimi nilikwenda wakati tunacheza na TP Mazembe. Msimu jana mimi nimekwenda TP Mazembe, nimeshuhudia. Kwa kiwa mbali zaidi tunaweza tukashindwa kwa sababu ya majukumu, lakini fikisheni salamu zangu, kilio changu kama mshabiki wa mpira na mpenzi wa Yanga ni kuona mwaka jana tuliweza kwa kweli, walikuwa naita ligi ndogo ligi ndogo, tukafika finali na unaona tumeingia kwenye vilabu bora. It was not the easiest game way. Kwa hiyo niwashukuru.
Kwa hiyo ndugu zangu, kuna wengine huwa naona kwenye TV kama huyo mama hapo, huwa namuona anarukaruka. Hawa anaitwa Yanga Friends Forever. Nashukuru mmenitembelea. Yanga tuna matawi mengi sana, lakini nilitambulishwa kwenu na rafiki yangu, ndugu yangu anaitwa Jamali. Jamali ndugu yangu, my young brother from another mother. We come from one city. Tunatokea mji mmoja unaitwa Mrushaka kule. Fikisheni salamu zangu kwake, lakini pia Young Friends Forever niwachangie 500,000 kama kusapoti jitihada mnazozifanya za kuhakikisha mnaitangaza timu yetu ya Yanga, lakini pia najua mnatumia fedha zenu mfukoni kwa ajili ya kuja kuisupport timu yetu, na najua uongozi wa timu yetu na wasupport, lakini mimi kama mdau na mimi nichangie 500,000 kama nauli ili shukuru sana. Asanteni sana jamani. Haya.
Mheshimiwa Mkurugenzi, kwanza tunashukuru sana kwa ujio wetu hapa. Mwaliko wako ni mzuri kwa kweli, hatujatarajia. Sisi kama Young Friends Forever ni tawi ambalo hatujaanza muda mrefu sana. Tuna kama miezi minne mitano hivi. Lakini kiukweli tumefanya makubwa kwenye timu yetu kwa sababu kwanza kabisa naweza kuwatambulisha ndugu zangu hapa. Mimi naongea ni ndo CEO wa group au mtendaji mkuu wa group, na kwa jina naitwa Humphrey Sylvester. Lakini pia kwenye maongezi yako nimesikia unataja sehemu ambazo unatokea na nini. Nishajua mpaka sasa hivi ni ndugu yangu kwa sababu mimi natokea kwa Mshaka pia. Kwa hiyo tushakuwa na ndugu mwingine. Lakini pia tumeambatana na viongozi wangu wengine. Kiongozi wetu kuna mhasibu hapa anaitwa Chris, lakini pia kuna mhasibu msaidizi wake anaitwa Kendi, ndio huyo hapa. Walikuwa wanaongea naye muda mrefu. Lakini pia tunaye kiongozi wetu mkuu ambaye ndio rais wa group. Kwa sababu uongozi wetu unaenda kwa safu ya rais, CEO, wahasibu na viongozi wengine wanaendelea chini. Ambapo rais wetu anaitwa Sharifa ambaye ni mwenyeji wa Zanzibar. Huyu hapa. Lakini pia unavyoona hao wengine ni members wote ambao tunapenda, hao ni baadhi ya members ambao tunaisupport timu yetu. Kidogo kwamba tushaonesha kwamba wewe ni mtu wa hamasa sana kwenye timu. Tunashukuru kwamba wewe umekuwa mmoja wetu ambaye tutakwenda kushirikiana wewe katika kila jambo, kwa sababu umesema safari ya Kongo ulienda na timu, safari za Dar unakuja sana, na tukwambia kwamba sisi safari ile ya Rwanda kwenye ile mechi ambayo ilichezeka Rwanda ile tulienda tena, tulijaza mabasi mengi sana kama mlikuwa mnaona, na sisi tulikuwa ni mmoja wapo wa watu ambao tulienda kama group la Young Friends Forever. Tunashukuru kwa hamasa ambayo anazidi kutuoneshea. Lakini pia tunashukuru kwa ujio huu, lakini ujio huu utakuja na neema nyingi najua. Katika safari zetu tuna vitu kadhaa tunapitia kama changamoto za usafiri na nini. Tungeomba kama utaturidhia uwe mlezi wetu, japo ni ombi ambalo limekuja ghafla, lakini nadhani utalifanyia kazi. Tungeshauri kama unaweza kutukubalia kwa mlezi wetu ukashirikiana na sisi katika mambo ambayo tutakuwa tunakushirikisha kuhusu hamasa za timu yetu, kwa sababu tunapenda timu kiukweli. Kama ulivyosema, tunasafiri ni kwa gharama zetu, tunafanya hiki na kile kwa gharama zetu. Timu haichangii chochote, lakini sisi tunafanya kwa ajili ya mapenzi ya timu, ambayo jambo kila mtu analipenda kufanya hivyo, kwa sababu hatusubiri timu itufanyie nini sisi. Timu kazi yake ni kutufurahisha, kutupa burudani katika matokeo ambayo tunapata, na sisi furaha yetu ni kusupport timu nje ya uwanja, jambo ambalo ni kubwa sana. Kwangu mimi machache alikuwa ni kushukuru kwa hii zawadi yako umetupatia. Kiukweli imetupa hamasa. 500,000 sio ndogo, ni nyingi sana. Unajua katika safari yetu kwanza ya kurudi Dar leo, kwa sababu tunaondoka baada ya muda kama saa 4 au saa 5, itatusogeza kidogo, lakini pia kwenye majukumu yetu mengine itapata kutusaidia. Tunashukuru sana kwa zawadi hii. Najua itakuwa ni ujumbe utafika kwa klabu. Umetupa salamu nyingi kwa viongozi wa klabu, akiwepo msemaji wa klabu, akiwepo rais wa klabu na mwekezaji ambaye ni GSM. Tunajua salamu hizi zitamfikia Bwana Ali Kamwe, lakini pia salamu hizi zitamfikia Bwana Engineer Hersi Said. Na kupitia kwa Engineer Hersi najua zitamfikia mpaka GSM mwenyewe. Pia na makamu wetu tumemsahau sana Arafat. Salamu zitafika kwa wote. Tunashukuru sana. Labda nimkaribishe kidogo rais wangu kama ana jambo la kuongea, kama ni kushukuru, then baada ya hapo karibu rais.
Na iwe hii isiyo ya mwanzo, iwe kila siku. Anashukuru sana.
Ni muda mrefu tumeanza kuongea lakini sijawahi kuonana na wewe, tuna chati.
Ya tunakununulia tiketi sio mara moja sio mara mbili. Ingawa hatujawahi kuonana lakini nimefurahi sana leo kukuona.
Zinakuwa za mechi gani?
Hapana, zote, yani mechi zote huwa ninaambiwa kuna mechi fulani mimi nanunua. Kwa hiyo yani nimefurahi sana kukuona. Ni kama surprise kwa sababu hata jana nilikuwa nimecheka na Kajamali, ndo nikamwambia kwani si uliniambia yuko Tanga, akaniambia ya. Kwa hiyo baadaye ndo tukajiorganize, nikamwambia si ongea naye tumsalimie, tukawa tumekubaliana. Tunamshukuru sana pia Kajamali kutukutanisha kwako, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu kama hicho, ni kikubwa. Tunapambana kwenye grupu letu, ni jipya, tumelianzisha sio siku nyingi, lakini tunajitoa. Yaani Yanga ilipo na sisi tupo. Hata mechi za pale mjini sometimes tunajiorganize, kuna watu mtu anakuambia sina tiketi, mwingine anakuambia sina hata nauli, lakini tunajua kabisa kundi letu tunatakiwa tukajae uwanjani kwa ajili ya kuwapa support timu yetu. Ya tunashukuru, tumefurahi sana na tumefurahi kufika Tanga, tumeonana na wewe pia. Asante sana. Karibu pia Dar es Salaam, ukifika sisi tutakuwa wenyeji wako. Karibu sana. Okay, asante.
Yana, lakini pia mimi kwenye ulezi wala sina shida. Hilo ombi limekubaliwa. Hilo ombi limekubaliwa, tuendelee kuwasiliana tu. Na tuendelee kumwombea tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapopewa mamlaka haya, tunapopewa ni kumshukuru Mungu kwa sababu Watanzania wapo wengi, lakini ametuamini sisi vijana na tunachapa kazi. Na sisi, na mimi niwaombe nyinyi kama vijana kwenye maeneo yenu mlipo, muendelee kuchapa kazi ili tuijenge nchi yetu. Si ndio jamani? Michezo ni furaha, michezo ni ajira, lakini michezo hudumisha udugu. Kwa hiyo katika michezo tunaelekezwa mara chache chache tujikite kwenye michezo katika kuamsha hari. Mnaona timu yetu ya Taifa Stars imefuzu AFCON, mnaona ni jitihada za Mheshimiwa Rais. Lakini pia niwahakikishie na nyinyi popote mtakapokuwa, hata kama sipo Tanga, kwa sababu wote ni Watanzania na tunaishi nchi moja, tuendelea kuwasiliana. Sister yangu hapa Kendi tunawasiliana sana. Na Jamali tunawasiliana sana pia. Kwa hiyo mtakuwa mnaniambia tu kwamba tunasaidiana kuchangiana kidogo kidogo. Unajua hatuna fedha, lakini kwa sababu passion yetu ni mpira, basi kwa sababu mimi naweza nikaufuata mpira popote pale, kwa sababu ndio style yangu namba 1, namba 2 na namba 3. Ndio maana hujawahi kuona weekend ikiwepo nzuri tu lazima niende kuangalia mpira. Kwa hiyo lakini pia mimi ni kiongozi wa chama cha mpira na nitaendelea kugombea vyeo katika nafasi za mpira, niwe wapi, hata hapa Tanga napo ni mgeni, lakini nitagombea tu. Kwa hiyo mmefika nyumbani na mko kwenye familia ya mpira. Kwa hiyo Young Friends Forever tuko pamoja na washukuru kwa sababu mnachokifanya niliona. Sasa sema kwa mfano, nitawatolea mfano mdogo. Kipindi sijahamia Tanga nilikuwa naishi Kagera, si ndio? Lakini mechi zote zilikuwa zinachezwa Uganda, kwa sababu sisi Kagera na Uganda ni karibu. Yaani ukiwa Kagera kwenda Uganda ni mbali kuliko kwenda, ni karibu kuliko kwenda Mwanza. Kwa mechi zote za timu ya Tanzania, iwe Simba iwe Yanga, kwa sababu ya kupenda mpira tu, ikicheza Uganda tu lazima niende. Hata mechi za Simba japo ni watani wetu, lakini nilienda, walikuwa wanacheza na Vipers, uwanja wa St Mary's Kitende, Kampala Uganda pale nilienda. Taifa Stars ilipokuwa inacheza na Uganda, uwanja wa Namboole Stadium huko Entebbe nilikwenda. Kwa hiyo hata hii mechi ya Yanga ambapo tumecheza na El Merreikh Rwanda, ningekuwa kwetu Karagwe, kwa sababu Karagwe kwenda Uganda, kwenda Rwanda ni 15,000 tu. Kwa hiyo ningekwenda, lakini kwa sababu nilikuwa mbali na majukumu ya serikali sikuweza kwenda, niangalia kwenye TV. Lakini nimeshukuru mlivyokuja kwenye jiji letu mkatuachia machungu, lakini nilifurahi pia. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 na niwatakie safari njema, niwaahidi kwamba tutakuwa tunashirikiana na mimi nitakuwa mlezi wenu. Lengo letu ni kuisupport timu yetu ili iweze kufanya vizuri. Asanteni sana.
Shwari, mambo nakwenda.
Shwari. Tumshukuru Mungu.
Nikajua utaondoka usiku ule.
Hamna, tunapata mwaliko wa Mheshimiwa mkurugenzi wa jiji kubwa kama ile la Tanga. Kwa hiyo hata ratiba zetu nyingine of course tulibidi tuzigairishe kwa sababu ni kitu kizuri zaidi. Sisi kama mashabiki wa Yanga, sisi kama Young Friends Forever, ukipewa mwaliko it means kwamba umeheshimiwa na kile ambacho tunakifanya kinaonekana kwa ukubwa wa namna yake. Kwa hiyo imekuwa ni faraja kwetu, na of course kama mimi, unajua kwenye masuala ya mpira kila mtu ana target yake. Mbali na kushangilia mpira wa Yanga, lakini mbali na kushangilia mpira wa Yanga, lakini tunakuja kuonekana na unapata connection ya waheshimiwa kama mwisho wa siku pengine huku na huku Mama Samia anaweza akakuchukua akamwambia bwana tunakuona kwa sababu tayari umeshajenga mizizi mizuri zaidi. Lakini pia ni furaha kwa kundi letu Yanga Friends Forever kuendeleza namna kile ambacho tunakifanya kuhamasisha kwa ajili ya mashabiki wa Yanga wenzetu, lakini pia kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kuona mpaka watu wa serikali wanatoa mchango wao kwa namna moja au namna nyingine ni faraja sana kwetu sisi.
Kipi ambacho umekinotice kutoka kwa mkurugenzi?
Kwanza ni unajua tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake wa kuamini vijana. Ukiangalia asilimia kubwa ya waheshimiwa ni vijana, na nguvu ya vijana tunafahamu, nguvu kubwa ya vijana ni kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa Said Majaliwa amekuwa ni mmoja mfano mzuri wa viongozi ambao mbali na kufanya kazi zao za kiserikali, lakini amekuwa ni kumuunga mkono Mama Samia katika harakati za kusapoti michezo. Mheshimiwa Said Majaliwa amezungumza maneno mengi sana. Moja ni kwa sisi mashabiki wa Yanga kupeleka salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu Engineer Hersi Said na kuwaomba mashabiki wote kumsupport, kwa sababu mbali na yeye kuwa mheshimiwa mkurugenzi, lakini pia ana vyeo vya kuwa katibu katika mkoa wetu wa Kagera kule, lakini anasema kwamba kuongoza timu, ukiona timu inapata mafanikio brother, si mchezo, kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama mashabiki ni kutoa support zetu za dhati kwa klabu ya Yanga, lakini pia kumsupport rais wetu, kwa sababu huwezi kupata mafanikio ukiwa ni uko wewe peke yako. Lazima kuwe na umoja, na umoja unaungwa na matawi mbalimbali, magrupu mbalimbali kama Young Friends Forever ambao tunaendelea kuisupport timu. Ilipo timu sisi tupo. Tumetoka Dar es Salaam tumekuja Tanga kwa ajili ya support, lakini tulitoka Dar es Salaam tulienda Rwanda kwa ajili ya support, na unaona ile hamasa inalipa, mashabiki wanajisikia wako kama nyumbani kwa sababu tuko wengi. Mwisho siku tunaweza tukapata matokeo chanya. Mpaka sasa hivi Yanga tunaendelea kufanya vizuri.
Kwa kumalizia, mmekuwa ni tawi ambalo lina muda mfupi toka limeanzishwa, lakini ni tawi ambalo lina umoja na nguvu kubwa tunazidi kuiona kutafuta connection ya watu tofauti tofauti. Jitihada hizi zinafanywa na mmoja mmoja au ni ninyi mnasema kwamba sisi tunataka tufike hapa na hapa na hapa, yani kwa maana ya malengo?
Sisi tuna kauli mbiu yetu Yanga Friends Forever, tunasema pamoja tunaweza. Tuliweka kauli mbiu ambayo itakuwa chachu kwa kila mtu. Yanga Friends Forever ni taasisi kama taasisi nyingine, lakini kufanya utendaji wake tunafanya kwa magroup. Utaungana na mimi na CEO alitoka kuzungumza, sisi tunapoenda uwanjani kuna watu ambao wanatamani kwenda uwanjani lakini hawana kiingilio. Tuko nao kwenye group kwa sababu maisha yanatofautiana, lakini hujui wiki hii ambayo mwenzako kapitia changamoto gani. Huwa tunasapotiana, lakini umekuja umeona mpaka tunapata connection hii, ni mmoja wetu amekuwa na ukaribu na mheshimiwa, lakini kwa kupitia hilo akasema bwana, mimi nina group langu ambalo linafanya vizuri, na mwenyewe wameona, kwa sababu Yanga Friends Forever unapoenda kuangalia mechi za Yanga huwa wanaonekana, lakini juhudi ambazo tunazifanya huwa zinaonekana katika social media Movich_tz. Unapofanya ile kuhamasisha watu, waheshimiwa wengi wanakuwa wanaona okay, kwa hiyo kijana anapatikana wapi bana, yuko Yanga Friends Forever. Kwa hiyo wingi na wigo linazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kutegemeana. Sisi hatufanyi kazi kwa as a group kwamba hatufanyi kazi kwa umoja umoja, tunafanya kazi as a group kuona kwamba tunaenda. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru mheshimiwa kabla sijasahau, ametoa mchango wake wa shilingi 500,000 kwa ajili ya amesema mwenyewe tunaelewa tunapotoka Dar hakuna timu ambayo inatusupport sisi, tunajisupport sisi wenyewe, na unaona kabisa maisha ya Kitanzania bado ni kupambana, lakini hatuchoki kwa sababu mpira ni starehe yetu. Na yeye akaona bwana, ngoja nitoe angalau 500,000 itawasupport. Na pia habari nzuri kwa Yanga Friends Forever na mashabiki wengine wa Yanga, Mheshimiwa Said Majaliwa, mkurugenzi wa jiji la Tanga, amekubali kuwa mlezi wetu. Kwa hiyo umeona kuna wigo fulani la uzito utaenda kupungua, kwa sababu huwa tunapata changamoto hususan katika mechi za mbali, tunahitaji nauli, tunahitaji watu wale wakiwa safarini, lakini sisi huwa tukifika sehemu kama Tanga huwa tunachukua kama ni lodge au ni hoteli kwa Pale. Kwa hiyo tunafanya kazi as a group kwa ajili ya watu ambao wamepata nauli lakini hawajui wataenda kulala wapi. Sisi group letu hatusemi kwamba tunaenda Tanga afu kila mmoja atajua mwenyewe kama una ndugu na nini, hapana. Sisi tunafika Tanga, tunafika eneo. Kwa hiyo as a group tunaangalia tuna kiasi gani ambacho tunacho, tunatoa katika masuala ya malazi. Kwa hiyo hata wewe ambaye labda utakuwa umekosa nafasi na hela ya kupata nafasi, unakuja kulala pale. Tunalala as a group. Kwa hiyo naamini kwa umoja wetu ndio ambao unazidi kutufikisha mbali na ndio ambao utazidi kutufikisha mbali, na tunategemea kupata connection nyingi sana, kwa sababu kwenye upendo ndipo Mungu anatawala.
Lipi unalo la kuambia ma grupu mengine au matawi mengine, kwa sababu ninyi mmeamua kujichagua kwa aina tofauti kama Young Friends Forever? Lipi unalo la kuambia watu wa matawi mengine?
Ni umoja na upendo. Tushirikiane. Rais wetu amesema tangia ameingia Yanga tulikuwa tuna matawi matawi mengi, hatupatani huku na huku na huku, lakini yeye aliingia akavunja ule mzizi wa fitina. Leo hii umeona matawi yote tunaungana. Kwa hiyo hata sisi mashabiki, nguvu kubwa ambayo rais wetu anaifanya, nguvu kubwa ambayo msemaji wetu Ally Kamwe anaifanya, nguvu kubwa ambayo na viongozi wengine wanaifanya, tuendelee kusupport kwa kupendana sisi kwa sisi. Yanga ili ifanye vizuri lazima mashabiki tuwe kitu kimoja. Wewe ukiwa na hitilafu na mimi nikiwa na hitilafu, sidhani kama tunaweza tukajenga nyumba moja, kwa sababu tutakuwa tunagombania fito, na hata tukijenga itachukua muda mrefu sana kuisimamisha. Lakini tunapokuwa na umoja, tunapokuwa na amani, ina maana mashabiki sisi kama sisi tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana na tunaweza tukafika mbali. Kwa hiyo neno langu kwa mashabiki wote wa Yanga, mpira unaleta undugu. Sisi tumefika Tanga, unakutana na mshabiki wa Yanga, bwana njoo karibu nyumbani tunakuona na nini. Kwa hiyo kupitia ile Yanga tayari tunatengeneza undugu mwingi sana. Kwa hiyo kama tutaendelea kupendana, basi tunaweza tukapeana michongo na connection nyingine, na pia tutaendelea kuisupport timu yetu. Neno langu kubwa, Yanga Friends Forever, tunawakaribisha memba wote. Hii ni sehemu ambayo wa mashabiki wa Yanga tunaishi kama nyumbani, ni sehemu ambayo tunapendana. Ukifika hujui kiongozi ni nani, memba ni nani, kwa sababu wote tunaishi katika level moja, na tunao watu ambao wana uwekezaji mzuri mbali na masuala ya mashabiki wa mpira, lakini ukiwakuta wanashangilia, wanatoa hamasa. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo kila memba na mshabiki wa Yanga ambaye anapenda kukaa katika group, basi nawakaribisha sana. Yanga Friends Forever, pamoja tunaweza.
Shukrani sana.
Poa poa.